Wezesha sisi kufika Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2024. Bwana asifiwe. Kuna wengi tulianza na wao mwaka, kuna wengi tulivuka na wao mwaka wa 2023 tukaingia 2024, lakini hawajafika siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Lakini wewe na mimi, Mungu ametupa fursa nyingine tena kufika Sunday hii ya mwisho katika mwaka huu. Bwana asifiwe. And today I want to read Psalms 65. I'll start from the beginning. But my preachings today will focus on verse number 4. Psalm 65. The word of God says, "Praise awaits you, our God in Zion. To you our vows will be fulfilled. You who answer prayer. To you all people will come. When we were overwhelmed by sins, you forgave our transgressions. Blessed are those you choose and bring near to live in your courts. We are filled with the good things of your house, of your holy temple. You answer us with awesome and righteous deeds, God our Savior, the hope of all the ends of the earth and of the farthest seas, who formed the mountains by your power, having armed yourself with strength, who stilled the roaring of the seas, the roaring of their waves, and the turmoil of the nations." Bwana asifiwe. Praise God. Praise awaits you, our God, in Zion. To you our vows will be fulfilled. Bwana asifiwe. Kuanzia mwaka ulipoanza tumepitia mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu amepitia mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Mimi nimepitia yangu, wewe umepitia yako, lakini despite of all that we are here today. Bwana asifiwe. Mungu ametuwezesha sisi kufika siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Why? Because he has been with us. Praise God. He has been with us. That chapter, chapter number 65 of the psalmist, it teaches us that God is generous and provides for his people, and we should always be grateful to him. Praise God. Psalm 65 teaches us that God is always grateful, is always generous to his people, and he provides for us whatever we need. Bwana asifiwe. Kuna watu wana complain, wanasema kwamba mambo yamekuwa magumu. Bwana asifiwe. Mtu unapata analalamika, anasema kwamba maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa hayako vile tunatarajia. The economy has been tough. The floods, wakati mvua ilinyesha, unajua mvua ilinyesha ikasomba watu wengi. Bwana asifiwe. Kuna wakati huu mwaka mvua ilinyesha mpaka hapa kwetu watu ilikuwa inapita mpaka kwa tiles. Bwana asifiwe. Maji ilinyesha ikaingia mpaka kwa manyumba, watu wakakosa makao. Lakini wewe na mimi tuko hapa siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Na wao pia, despite of the fact that they went through all that challenges, they are here today. Praise God. They are here to say that hakika Mungu wewe umekuwa muweza, Mungu umetushikilia, Mungu umekuwa pamoja nasi, umetuinua, umetupa good health, you have provided for us what we always need. Bwana asifiwe. Despite of the fact that mambo yalikuwa hayawezekani, the economy has been so tough. Praise God. Everybody is complaining, everybody is just crying, but all along we have been eating. Praise God. Tumekuwa tunakula. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata unga ilipanda bei. Unajua mimi, by the way, I love ugali. Praise God. Napenda ugali. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, hata hiyo ugali ikipanda bei, hiyo unga ikipanda bei ifike 500, bado tu nitakula ugali. Bwana asifiwe. Bado tu tutakula. Bwana asifiwe. God has given us the ability. He has given us the ability to conquer every challenge that may come on our way. He has given us that ability.
But as human beings, we have drawn farther away from him. Praise God. Watu wengi wanadhania kwamba ni kwa uweza wao. Bwana asifiwe. Wanafikiria kwamba ni kwa nguvu zao wao kuwa vile walivyo. Bwana asifiwe. Ama wanaichukulia kama ukawaida mtu kulala na kuamka. Bwana asifiwe. Mtu kukula, unafikiria mtu tu kuchukua chakula na kukula. Bwana asifiwe. Na utafune chakula chako kiende the right direction. Bwana asifiwe. Na kifike tumboni. Hiyo ni nguvu ya mtu kweli? That is not the power of any human being. Ni Mungu amewezesha chakula hicho kifike tumboni in the right way. Praise God. Kwa sababu kama ingekuwa Mungu, hiyo chakula ingeenda kando. Bwana asifiwe. Hiyo chakula ingeenda direction nyingine tofauti ambayo haifai na inaweza ikakunyonga, ikakuchoke na ukaisha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa pamoja nasi, amekuwa mwema kila wakati. Bwana asifiwe. The teachings in Psalms chapter number 65 inasema kwamba praise awaits you, our God, in Zion. To you our vows will be fulfilled. Why are praises awaiting our God? Because he has been so faithful to us. Praise God. He has been so faithful to every person here. Praise God. Ametupa afya nzuri. Neema zake zimekuwa teletele kwa maisha yetu. Kibali chake. Bwana asifiwe. Kazi zetu tumekuwa tunaishi tukitafuta kazi, tunapata. Bwana asifiwe. Unapata kazi, unatafuta school fees unapata. Bwana asifiwe. Unatafuta makao unapata. Mtu anatumia, Mungu anatumia mtu binadamu mwenzake, yani anatumia binadamu mwenzako kukusaidia wewe. Bwana asifiwe. Amekuwa mwaminifu. Kwa hivyo Mungu anastahili sifa zetu. Bwana asifiwe. Anastahili maabudu yetu. Anastahili sisi kumwabudu kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa maana alituumba sisi tuwe hivyo. Bwana asifiwe. Alituumba sisi tumwabudu. Bwana asifiwe. Yeye ni mwema kila wakati. Na Biblia inasema kwamba you who answer prayer, to you all people will come. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu anajibu maombi. Bwana asifiwe. Mungu anajibu maombi ya watu wake. Mungu anasikiza. Bwana asifiwe. Tukiwa shuleni tulikuwa tunafunzwa ya kwamba when you pray, God will answer your prayers. The answer will be yes or no or wait. Praise God. Kumaanisha however much you pray, there has to be an answer. Praise God. There has to be an answer, whether it's a yes, whether it is a no or wait. Praise God. Lazima kutakuwa na majibu katika maombi yako. Bwana asifiwe. So the Bible tells us that God answers our prayers. Praise God. He answers our prayers whenever we do what? We pray. But for us human beings, we are very impatient. Praise God. We are always impatient in whatever we do. Unakuja unaomba, unakaa unaomba, unaona ai hapa Mungu amekaa. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona watu wanakuja kanisani wanakaa wiki hajibiwi. Bwana asifiwe. Anaenda kanisa ingine anakaa wiki mbili hajibiwi. Bwana asifiwe. Anasema huyu pastor hata haoni. Anaenda kanisa ingine anakaa mwezi hajibiwi. Anaona huyu ai huyu hajaitwa. Bwana asifiwe. Sasa anashinda akifanya nini? Akienda kwa makanisa makanisa. At the end of the day, he or she, her prayers are not answered. Praise God. Because he or she is not patient with God. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba you who answer prayer. It means that God always answers us. Praise God. Whether it is a yes, whether it's wait, whether it is no. Na ukipata Mungu anasema no, it is for the greater good. Praise God. Ukipata Mungu anakataa kulingana na yale maombi ambayo umeyaomba. Bwana asifiwe. Ukipata Mungu anakataa maombi yale, it is for the greater good of your own. Praise God. Na ukipata Mungu anakuambia ngojea, ina maana kwamba wakati wa maombi yako kujibiwa bado hayajafika. Wakati huo haujafika. Bwana asifiwe. Bado ungali mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Bado haujakomaa kiwango fulani ili kwamba ukaweze kuambatana na yale majibu ambayo Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Na ukipata Mungu anajibu maombi yako yes, ina maana kwamba you are ready for it. Praise God. You are ready for what is ahead of you. Bwana asifiwe. Na inasema kwamba when we Overwhelmed by sins, you forgave our transgressions. Praise God. Ina maana kwamba Mungu anasamea dhambi. Bwana asifiwe. Mungu anafanya nini? Anasamea dhambi. Lakini haimaanishi kwamba unafanya dhambi leo, unaomba msamaha, anakusamea. Unafanya dhambi kesho, unaomba msamaha. The same same problem. The same same dhambi that you are committing. Praise God. The same same sin. You are committing that sin today, you are going before the Lord. God, help me, forgive my sins. He forgives you. Tomorrow, you repeat the same thing. Praise God. Then the day after tomorrow, you repeat the same thing. Praise God. That is not what it means. Praise God. It means when you are praying for forgiveness in whatever you have done wrong, you pray for the forgiveness, then you do away with the sin. Praise God. You don't repeat the same sin that you have committed. Praise God. Hapo Mungu anafanya nini? Anakusamea. Bwana asifiwe. Anakusamea. Anasema kwamba when we were overwhelmed by sins. Na unajua akisema sins, kuna zile madhambi ambazo zilitendwa kitambo. Bwana asifiwe. Zilifanywa na wazazi wetu, mababu zetu kule, na hizo ni sins ambazo zinafanya nini? Zinatuandama pamoja na zile sins that we are committing right now. Praise God. Zinakuwa combined, then God forgives us. Praise God. He forgives our transgressions. Bwana asifiwe. Anakuwa pamoja nasi, anatusamea. Bwana asifiwe. Anatuonea huruma, anatusamea na tunarudi kwake. Bwana asifiwe. Now I want to focus on verse 4. The word of God says, blessed are those who you choose and bring near to live in your courts. We are filled with the good things of your house, of your holy temple. Praise God. Blessed are those you choose and bring near to live in your courts. Bwana asifiwe. Kumaanisha me and you, all of us who are here, have been chosen to live in the courts. Praise God. Have been chosen to live in the sanctuary. Praise God. Have been chosen to live in church. Praise God. Tumechaguliwa. Ukiona uko ndani ya kanisa, ina maana kwamba Mungu amekuchagua. Bwana asifiwe. Ukiwa ndani ya kanisa siku hii ya leo, ina maana kwamba Mungu amekuchagua wewe kuishi ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. To be near him. Praise God. To always be near him. Bwana asifiwe. Si ati unakuja leo, kesho haukuji, wiki mbili zinapita, you are not there. It means that you una take for granted what God has chosen for you. Praise God. Anasema kwamba blessed are those you choose. Ina maana kwamba mmebarikiwa. Bwana asifiwe. Mmebarikiwa nyinyi kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Mmebarikiwa nyinyi kuwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Mmebarikiwa nyinyi kuwa mahala hapa siku hii ya leo. Maana kuna wengi wanalala hata bado. Bwana asifiwe. Kuna wengi wamechoose kufanya laundry. Bwana asifiwe. Unapata mtu anakuambia, leo ndio tu siku nilipata ya kufua. Bwana asifiwe. Hizi siku zingine zote I've been busy doing my own work. But today is my day for laundry. Praise God. Lakini hajui kwamba Mungu ametenga siku hii ili kwamba yeye aweze kumtafuta. Bwana asifiwe. We are filled with the good things of your house. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Bwana wapendwa, kuna mambo mengi. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi. Bwana asifiwe. Na leo hii ambayo ikiwa ni last Sunday of the year. Praise God. This is the last Sunday of 2024. And God has enabled you to be in his sanctuary today. I want to tell you this morning that when we enter into 2025, praise God, let us try our level best to always be in the house of God. Praise God. Let us try at every opportunity you get, find yourself in the house of God. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba we are filled with the good things of your house. Bwana asifiwe. Unaona hizi kazi zenye mnatafuta kila siku mkikimbizana nazo, ni Mungu anapeana. Bwana asifiwe. Unaona hao watoto wenye watu wanashinda wakiomba kila siku wanataka watoto, ni Mungu anafanya nini? Anapeana. Hizi ndoa zenye watu wanalia kila siku, Bwana nipe mme, nipe mke, nipe sijui ndoa, ni Mungu anafanya nini? Anapeana. Bwana asifiwe. Ukiwa kule nje hautapata kile ambacho unastahili kupata.
Bwana asifiwe. Hata kama ni kazi utapata, hiyo kazi haitakuwa ya kudumu. Bwana asifiwe. Hata kama ni mume utapata, ama ni mke utapata, hatakuwa ni mke ambaye ni wa kudumu. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa ndani ya kanisa la Bwana, Bwana asifiwe, ukiwa unamtafuta Mungu kwa roho na kweli, all these other things that you are looking for will follow you. Praise God. Zitakutafuta na zitakupata na ni za kudumu. Bwana asifiwe. Today I want to look at three things according to that verse. Na ningependa niwahimize kwamba when we are ushering in 2025, be part of the people that the Bible is talking about here. Praise God. Be part of them. Be part of the blessed people that God has chosen, because they are filled with the good things of the house of God. Praise God. Uwe the one of the partakers. Bwana asifiwe. Hizi vitu ambazo Mungu anaongelea hapa zisije zikakupita. Bwana asifiwe. Zisije zikakupita. Tunaimba hapa kila siku, usinipite Bwana unapozuru wengine. Atakupita kama hauko karibu na yeye. Bwana asifiwe. Atakupita tu ukiwa umekaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo when you choose to live in the sanctuary, when you choose to always be here, praise God. Every Sunday you are here. Wakati kuna maombi uko na nafasi unakuja. Bwana asifiwe. Wakati kuna ibada za katikati unakuja. Wakati kuna mikutano za injili unakuja. Kama ni crusade, kama ni revivals, kama ni mkutano ya wamama ya kusoma Biblia, kama ni mkutano ya youth, vijana, watoto, you are there. Praise God. Hapo utapata vitu vizuri. Number one, advantage of being in the sanctuary, you will only see good things. Praise God. Number one, you will only see good things. And when I say you will only see good things. Kila kitu ambacho unatafuta utapata in a way that is extraordinary. Bwana asifiwe. In a language, in a business language, there are counterfeit things and there are quality things. Praise God. Kuna vitu ambazo ni quality na kuna vitu ambazo ni counterfeit, zingine hata hazifai kuuzwa. Bwana asifiwe. Sasa ukikuja katika hapa katika nyumba ya Bwana, you will only see good things ambazo ni za quality. Bwana asifiwe. Kama ni mme unatafuta, you will find a quality man. Praise God. Kama ni mke unatafuta, you will find a quality wife. Kama ni kazi unatafuta, you will find a good work. Praise God. You will always find things that are good. Bwana asifiwe. Hakuna siku utakuwa unamtafuta Bwana usiku na mchana, unakuja kanisani, wewe ni mstari wa kwanza na akupatie counterfeit. Praise God. Hakuna siku, sijawahi sikia. Bwana asifiwe. Sijawahi sikia Mungu anapatia mtu counterfeit. Bwana asifiwe. Mungu anapatia watu quality things. Bwana asifiwe. Another thing that you will get in terms of good things, you will always enjoy good health. Bwana asifiwe. Utakuwa una enjoy good health every time. Bwana asifiwe. Wewe hautakuwa ushawahi kaa ukakaa, ushawahi kaa mwaka mzima hujawahi meza dawa. Bwana asifiwe. Umekaa mwaka mzima watoto wako hawajawahi kugonjeka. Bwana asifiwe. Ni hii homa tu ya siku moja inaisha. Bwana asifiwe. Lakini umekaa haujawahi ona mtu wa kwenu amelazwa hospitali. Bwana asifiwe. Umekaa wewe mwenyewe hata hujaisikia hata kama ni kichwa inakuuma, inakuuma tu kidogo na inaisha. Bwana asifiwe. Yaani you are enjoying good health. Bwana asifiwe. Another thing is provision. Bwana asifiwe. Watu wanalia tu huku nje vile ni kugumu, lakini wewe unasema tu neema inatosha. Bwana asifiwe. Wewe unasema tu neema inatosha. Bwana asifiwe. Neema inafanya nini? Inatosha. Everybody is crying but you are not crying with them. Praise God. Everybody is complaining but you are not part of them complaining. Bwana asifiwe. Everybody is complaining how the rent has been so tough, but you are not complaining. Kwa nini? You are always in the sanctuary. Bwana asifiwe. You are blessed. You are among the people that God has chosen to be in his courts.
So you are blessed. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikakupata ukiwa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Utasikia tu watu wakilia huko nje, wakiwa wananung'unika, wakisema oh, kuko hivi, kuko vile, lakini wewe unaona ni kama ni story. Bwana asifiwe. Uko ndani yao, unaishi na wao, lakini wewe unaona ni kama ni story. Bwana asifiwe. Why? Because you are living in the temple. You are living in church. You are always here. You are always praying. You are always reading the Bible. Always there with God. Hakuna siku utawahi teta kuhusu chochote. Bwana asifiwe. Another thing, the favor of God is always with you. Bwana asifiwe. The favor of God will always follow you. Bwana asifiwe. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Kama anatafuta hiki lazima akipate. Bwana asifiwe. Kama anataka hii lazima apate. Na hiyo ni hii inakufaidi. Yes, tick. Have it. Praise God. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kila ofisi unayoingia, unataka kuingia kwa ofisi fulani. Watu wengine hawaingii lakini wewe unaingia tu. Bwana asifiwe. Watu wengine hawaingii lakini wewe unafanya nini? Unaingia. Why? Because the favor of God is with you. Bwana asifiwe. Unapata mtu anasema, ai, hiyo ofisi mimi siwezi nikaingia. Lakini wewe ukienda tu hivi unafanya nini? You go through and you enter. Praise God, because the favor of God is with you. And the favor of God will always be with you when you are in the sanctuary. Bwana asifiwe. Ukiwa katika nyumba ya Bwana, hizo vitu zote zitakufuata. Good health, provision, favor, kibali cha Mungu kiko pamoja na wewe, na watoto wako wataishi maisha mazuri. Bwana asifiwe. Utakuwa unaishi ukiangalia watoto wako wakiwa ni watoto wazuri. Bwana asifiwe. Watoto wako wataishi maisha ambayo yanastahili. Unaona hao watoto huku nje wenye wanasumbua, mara unapata wengi wao yani wanasumbua, hawasikii. Ukifuata sana hao watoto hawaendi kanisani. Ama unaweza pata wazazi wao hawaendi makanisani. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa wewe umemshika Mungu vizuri na unaombea familia yako vizuri, then you will only see good things. Number two, you will enjoy his protection. Bwana asifiwe. When you are in the house of God, you will enjoy his protection. Kwa hivyo wapendwa, wakati tunaingia 2025, make sure you are one of the people who enjoys God's protection in your life. Praise God. Kuna mambo mengi sana Mungu anatukinga nazo. Mengine tunayaona, mengine hatuyaoni. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi sana Mungu ametenda katika maisha yetu ambayo hatuyaoni. Bwana asifiwe. Unaweza pata kuna kitu kilikuwa kikugonge mahali, lakini Mungu akafanya nini? Akatuma malaika wake wakufanya nini? Na wewe ukapita, lakini wewe hukufanya nini? Hukuona. Bwana asifiwe. Lakini God did his part. Praise God. He protected you from any danger. Bwana asifiwe. Ukisafiri, Mungu ako pamoja na wewe. Ukitoka ukirudi, Mungu ako pamoja na wewe. Ukiwa unalala kwa nyumba, kwa boma yako, Mungu anafanya nini? Anakulinda. Bwana asifiwe. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. You will enjoy his protection all through when you are in the house of God. But when you are outside, then wewe unafanya nini? Unakuwa prone to insecurities, unakuwa prone to yani mambo yenye ambayo yanafanyikia wale watu wa kidunia, pia wewe yanaweza kukufanyikia. Bwana asifiwe. Ukiwa kule nje, lakini ukiwa hapa ndani ukimtafuta Mungu kila wakati, ukiwa karibu na Mungu, Bwana asifiwe, then his protection is guaranteed upon your life. Praise God. Unakuwa protected. Bwana asifiwe. Ukiwa umefuga kuku ama umefuga wanyama fulani pale kwa boma, kama wewe hujawafungia, umewaachanisha tu pale, wanazurura tu vile wanataka, alafu umeenda, utarudi upate wengine hawako. Bwana asifiwe. Ulikuwa na kuku 10 unapata 7. Bwana asifiwe, kwa sababu haukuwa umewafungia. Bwana asifiwe. Haukuwa umewawekea ile wall. Bwana asifiwe. Haukuwa umewazuia ili kwamba wasije wakakuwa prone to hiyo danger ambayo inafanya nini? Inafanyika. Same to us. Ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa ndani ya Yesu huyu wetu, ukiwa kanisani unamtafuta, Then umezingira na ukuta wa moto. Bwana asifiwe. Umezingirwa na ukuta wa moto. Hakuna chochote kibaya kinaweza kikakupata wewe. Bwana asifiwe. Hata ufanye nini, hakuna kitu chochote kinaweza kikakudhuru. Bwana asifiwe. Watu wengine wanaweza tu kuwa wanalia, oh, mimi sijui zangu zimeibiwa, oh, kwangu sijui kulienda aje, oh, mimi, lakini wewe inakuwa ni news kwako. Bwana asifiwe. Why? Because you have been surrounded with the walls of fire. Praise God. You are always there with God. Another thing is you will be above your enemies. Praise God. Ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana, you will be above your enemies. And brethren, we have a lot of enemies. Praise God. Hakuna mtu anasema ati hana adui. Bwana asifiwe. We have a lot of enemies surrounding us. Bwana asifiwe. Maadui ambaye yanatuandama, maadui ambao wanatuandama sisi kama Wakristo ni wengi sana, lakini tutaweza tu kuwashinda tukiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Ukiwa katika nyumba ya Bwana, wapendwa, hakika utaweza kushinda maadui. Bwana asifiwe. Hautakuwa ni mtu, hautakuwa tu kila wakati unasema kwa nini Mungu mimi napitia hii? Kwa nini Mungu niko hivi? Why am I suffering this a lot? Why am I going through all this? Utakuwa wale ambao wanamrudishia Mungu shukrani kwa zile shuhuda ambazo utakuwa nazo. Bwana asifiwe. Utakuwa na shuhuda teletele. You will be one of the people testifying how God has been to your life. Praise God. Sisi tusiwe tu watu, unajua hii Biblia inatuambia vile Mungu alitenda wakati ule. Bwana asifiwe. Wakati watu walitendewa miujiza, wakati Danieli alitupwa katika tundu la simba akachungwa na Mungu, hakukulwa. Bwana asifiwe. Wakati Shadrach, Meshach and Abednego walitupwa ndani ya tundu la moto na wakakuwa saved. Bwana asifiwe. Tunasoma tu shuhuda za watu wengine. Pia sisi inafaa tukuja hapa tutoe shuhuda zetu. Bwana asifiwe. Tunafaa pia sisi tusimame tuseme God has done for me this. God has been faithful to me. This is what he has done to my family. This is what he has done to my husband or to my wife. This is what he has done to my children. This is what he has done in this land. Bwana asifiwe. Tusiwe tu tunasoma shuhuda za watu wengine. Bwana asifiwe. Tusiwe tu tunasoma shuhuda za kina Daniel, kina Shadrach, Meshach, kina wale watu ambao Biblia imewataja mahala hapa. Bwana asifiwe. Tuwe pia tunaweza tukatestify sisi as an individual, as a family, as a church. Tuna testify, tunasema God has done this to us. Praise God. Mungu ametutendea, ametufanyia hivi, amekuwa pamoja nasi. Tukue sisi ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Tukue we are a testimony on our own. Praise God. Unasimama unasema, enyewe mimi Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Unasema enyewe mimi kama ingekuwa ni huyu Mungu, mtoto wangu angeenda shule. Bwana asifiwe. Kama haingekuwa ni Mungu, hakika mahali penye nimefika, hakika singeweza kufika kama ingekuwa ni yeye. Bwana asifiwe. We have to be a testimony on our own. Bwana asifiwe. And you can only be a testimony when you are closer to God. Ukiwa mbali na Mungu huwezi ona kile ambacho Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Ukiwa mbali na Mungu, you cannot see what God has done. When you are always concentrating on your problems, you will never see what God is doing in your life. Praise God. You will never see. Kuna mchungaji mmoja alisema kwamba there have been so many churches. Kuna makanisa mengi. Yani alikuwa anamaanisha hivi, neno la Mungu limetujia sisi kwa so widely. It has been spread so widely that we are taking things for granted. Praise God. Yaani tumeichukulia kama ni kawaida. Bwana asifiwe. Huyu mhubiri alikuwa anasema watumishi wa Mungu wamehubiri Injili, crusades zimeweka. Saa hizi radio stations za Injili ni mingi hapa Kenya, hata zinafika over 100. Ukienda kwa TV stations za Injili ni mingi.
Such that imekuwa ni kama kawaida. Bwana asifiwe. Ukiingia kwa gari unasikia injili inahubiriwa. Ukikuja hapa Malaa unasikia kuna pasta, kwanza hapa sasa kuna crusades mbili. Unaona ni kama ni kawaida. Bwana asifiwe. Hauoni utofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna uwepo wa Bwana hauoni. Bwana asifiwe. Hauoni huo uwepo wa Bwana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumechukulia injili kuwa kawaida. Bwana asifiwe. Tumechukulia injili kuwa kama ni tutasikia tu. Bwana asifiwe. Tutasikia tu na huwa wanahubiri tu. Bwana asifiwe. We don't really reflect on what is being said. Bwana asifiwe. We are not really hatu reflect what is being preached. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kuchukulia injili kama kawaida. Bwana asifiwe. Wakati neno la Bwana linahubiriwa, tuwe watu wa kutia maanani ni nini Mungu anasema. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kuchukulia vitu kawaida. Tukichukulia vitu kawaida, you might have a testimony in your life but you are not seeing it. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko na Mungu amekutendea lakini wewe huoni chenye Mungu amefanya. Wewe unaona tu shida. Bwana asifiwe. Kwa sababu umechukulia vitu kuwa nini? Kawaida. Katika Biblia kuna mfano ambapo Yesu ameletwa katika madhabahu. Bwana asifiwe. Yesu amezaliwa, ikafika ule umri ambao ameletwa kupresentiwa into the temple. Praise God. Akaletwa. Biblia inasema alipoingia katika ile kanisa kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na church leaders, kulikuwa na wazee deacons, kulikuwa mpaka na priest, kulikuwa na wamama kanisani ambao wanaongea na ndimi, kulikuwa na watu wengi. Lakini Biblia inasema mzee mmoja peke yake ndio aliweza kutambua kwamba huyu ni Kristo. Bwana asifiwe. Yaani Yesu aliingia katika madhabahu, ameletwa kupresentiwa kwa temple, lakini hakuna mtu hapo pale wenye walikuwa wanashiriki pale waliweza mtambua. Bwana asifiwe. Ni mzee mmoja peke yake, inasema kwamba mzee alionyeshwa kwamba huyu ndiye Kristo. Bwana asifiwe. Lakini hawa wengine wote wenye walikuwa katika kanisa lile hawakujua huyu ni Yesu Kristo. Ni mtu, ni Kristo amekuja kutukomboa. Bwana asifiwe. Na ni wale watu walikuwa pale kanisani, hao ndio kusema wanahubiri Injili, wanasoma neno, wanaongoza youths, wanaongoza wamama, wanaongoza kila mtu. Lakini wao hawakuweza kuidentify Kristo. Bwana asifiwe. Kwa nini hawakuweza kumtambua? Na wako kanisani. Na kanisa lile lilikuwa tu the same as this one. Praise God. The same as this one. Yesu akiingia hapa sahi, utaweza kumtambua? Bwana asifiwe. Will you be able to recognize that this is the Son of God? Will you be able to see that God is doing something in your life when something is happening? Will you be able to realize that there is the presence of God upon our lives? Praise God. Tunafaa we raise our aerials. When we are entering and ushering the 2025, which is the new year, let us be of different people. Let us be different. Praise God. Kama ulikuwa mtu ambaye haukuwa unapenda kanisa sana, anza kupenda kanisa. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa ni mtu ambaye haupendi maombi sana, anza kupenda maombi. Maombi si lazima ati ujue kuomba ndio uombe. Hapana. Katika hiyo tu kukuja kuomba na wenzako, hapo ndipo unajifunza kuomba. Bwana, hakuna mtu anazaliwanga akijua. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anazaliwa akijua. Lakini ukiwa na hiyo zeal, praise God, the zeal of looking for God, the zeal of wanting to know how to pray, the zeal of wanting to know how to preach, the zeal of looking for our God, then God is going to give you or to grant you the desires of your heart. Praise God. Kwa hivyo tunapo usher in the new year, kama ulikuwa mtu ambaye pastor anakupigia simu na leo hukukuja, na leo kulienda aje, sikukuona, maombi ya jioni sijui. No. Just be your own driver. Praise God. Wewe mwenyewe udrive life yako. Because we cannot live without God. That is true. We cannot live without God.
So we have to look for God. Bwana asifiwe. We have to look for him for us to be able to live the way we want to live. If you want to live a good life, look for God. If you want to get a good job, look for God. If you want to get a good marriage, look for God. Hizo vitu zote yeye anafanya nini? Anapeana. Bwana asifiwe. Nilisema hapa siku nyingine kwamba ukiwa wewe tu vile uko hivi, hakuna siku polisi atakuja kwako akuulize kama uko sawa. Bwana asifiwe. Hakuna siku atakuja akubishie kwa gate na uko sawa, ama leo uwezo walikuja jana. Bwana asifiwe. Nilikuwa tunapita nifanye patrol niulize kama ulilala vizuri. Hakuna. Lakini wewe ukiwa uko na shida kwako, Bwana asifiwe, labda umeibiwa or something has happened, you are the first person to run to the police station and report the case. Praise God. Then watakuuliza sasa tufanye aje mama, ama tutakusaidia hivi. The same way with God. If you have a problem, go to him. Bwana asifiwe. Enda kwake, mwambie Mungu wake, baba yangu wetu tu ni baba yangu. This is what is disturbing me. I need you to help me. Praise God. Mungu atakujibu. He can never disappoint you. Praise God. He can never disappoint you. God can never disappoint you. Daudi akasema, tangia niwe mtoto kijana mdogo, sijawahi ona watoto wa mwenye haki wakiombaomba mikate wapi? Barabarani. Bwana asifiwe. Yeye hajawahi ona. Bwana asifiwe. Hata mimi sijawahi ona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mwenye haki, God will provide for you whatever you need. Bwana asifiwe. He will always stand with you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuwa unaregarega kwa kumtafuta Mungu mwaka huu, Bwana asifiwe. Tunapoenda mwaka wa 2025, let that year be a difference in your life. Let it make a difference. If you had not identified your gift, if you have not identified your calling, make sure when we are ushering in 2025, that year, let that year be your year of recognizing your gift. Praise God. May you recognize your gift in that year. May you be able to identify what you are supposed to do in the kingdom. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kulala. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kutambua kile ambacho tunahitaji. Let us identify our divine assignment. Bwana asifiwe. As much as you are doing your job, as much as you are working, as much as you are looking for jobs, try and also identify your divine assignment. And God will be so happy with you. Praise God. Mungu atakuweza kukusaidia sana. Kuna watu wengi ambao tumesoma katika Biblia ambao walikuwa ni watu wakubwa sana katika taifa, watu wakubwa sana katika kingdom, watu ambao wameandikwa wakubwa katika ufalme, lakini Biblia inawatambua kama watu ambao walifanya their divine assignment in a proper manner. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jumapili ya leo ningependa kuwahimiza, tunapoingia katika mwaka wa 2025, look for God. Be prayerful. Have the zeal. Bwana asifiwe. Mtafute Mungu. Kama hujawahi hubiri na unataka kuhubiri, anza kutuhubiria kwa mikutano za wamama, kwa mikutano za youth, kanisani hapa. Bwana asifiwe. God will enable you. Kama hujui kuomba, come here we pray together. Unaomba Mungu na hakuna, unajua ukisema unajiombea maombi itaisha. Bwana asifiwe. Lakini ukianza tu kuombea one by one, one by one, wao watu wote wana wa itaisha. Bwana asifiwe. Ukikuja tu hapa, kama hujui kuomba, utajifunza tu pole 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 pole, and you know how to pray. Praise God. Hakuna mtu anazaliwa kufanya nini akijua. So if you want to see good things, come in the house of God. If you want to enjoy his protection, come in the house of God. If you want to be above your enemies, come in the house of God. And all will be well with you. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali.